Baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Kajiado wamewataka wenzao wa kisiasa kuhubiri mshikamano wa kitaifa kwa ajili ya uthabiti wa taifa hili. Kwingineko, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wanamtaka kinara wa upinzani Raila Odinga kutoa fursa ya mazungumzo na kujiepusha na tishio la kurejelea maandamano endapo mazungumzo ya kitaifa yatavurugika. Taarifa kamili ni kwenye Ulingo wa Siasa.
Akiongea katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wakati wa hafla ya utawazo katika kanisa la Orthodox, Askofu David Palumwati alisema mshikamano wa kitaifa ndiyo nguzo ya kulijenga upya taifa hili linalokabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Alitoa wito kwa wanasiasa kuruhusu mazungumzo ya kitaifa kuendelea bila kikwazo, mbali na kujiepusha na matamshi ambayo huenda yakazua migawanyiko.
Ili hata uchumi wetu uweze kuinuka, waweze kushikana na kutengeneza nchi kwa pamoja. Hata wao ni wananchi wa nchi hii.
Kile kilio ya haki ya Kajiado itawafikia.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wanataka kinara wa upinzani Raila Odinga kuunga mkono mazungumzo ya kitaifa.
Let's give dialogue a chance. Hii maneno ya kurudia maandamano tumechoka. We are tired with maandamano as the youth.
To support this nation, support through ideas, not supporting it through blackmail to get your personal means.
Na mamia wazee wa jamii ya Agikuyu wanaoegemea kundi la Kiama Kia Ma katika eneo la Mlima Kenya wameazimia kumtangaza naibu rais Rigathi Gachagua kuwa kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. Akiongea wakati wa kumtawaza mmoja wa wadhamini wa kundi la Kiama Kia Ma katika eneo la Kiambu, Thomas Kamau Kumari, wazee hao waliwataka viongozi waliochaguliwa katika eneo la Mlima Kenya kumuunga mkono naibu rais.
Yule atakayetuongoza kwa kutuonyesha barabara ya tutaenda ni Rigathi Gachagua, our deputy president.
Kwa hivyo ni muhimu sana vile tumerudisha kiama mahali ilikuwa, ili tuweze kuleta vijana na wazee pamoja.
Viongozi kadhaa wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na kinara wa chama cha DAP Eugene Wamalwa wamesema wanakusanya ushahidi kuhusu visa vya ukatili vilivyotekelezwa na maafisa wa usalama wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Wakiongea walipotembelea familia za vijana waliopigwa risasi wakati wa maandamano hayo, viongozi hao walisema watahakikisha serikali inawajibishwa.
Kusukuma mambo haya, tunataka postmortem report, tunataka ile evidence ambayo tulikuwa nayo. Tuko na timu ya mawakili.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa Azimio sasa wanadai kuwa kukamatwa kwa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kunatokana na tangazo lake la kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Na sisi Oparanya usitishwe, wewe hauna makosa. Tunajua wewe umefanya kazi. Kama ulikuwa unaiba, umesema sijui bilioni ngapi, hizi lami zingekuwa zinatoka wapi?
Ndio mimi nikaenda kule Integrity Center kufuatilia simu za watoto, na nilingojea mpaka wakanipa hizo simu za watoto, nikaenda nazo, sikushikwa. Nataka niseme ukweli.
Hatimaye Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK limeitaka serikali kushughulikia changamoto kadhaa za kikatiba zilizoibuka tangu kuratibishwa kwa katiba ya sasa.
Political rhetoric continues to threaten peace and security of the citizens.